Bismillahi rahmani rahim. Baada liqaina as-sabiqa, baada ya darsa ambazo kama tumezieleza zilizopita, juzu ya kwanza ya Qasu Nabiyin, tunaingia leo kuanza rasmi juzuu ya pili ya Qasu Nabiyin. Tulieleza habari za Nabii Allah Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, kutokea katika kisa chake maarufu, na tukaeleza baadhi ya mifano ambayo kwamba ilikuwa imejitokeza wakati wa maisha ya Nabii Allah Yusuf, lakini pia tukaeleza madhila ambayo kwamba alipitia kutoka katika familia yake na mpaka baadaye akaja kufika mahali akatupiwa kisimani. Yote yale yalianza na chuki ama na hasad, sawa sawa eh? Lakini tukaja kupata habari kwamba katika darsa zile Yusuf alayhi salam aliuzwa kama bidhaa, na baada ya kuuzwa Nabii Allah Yusuf alinunuliwa katika mji wa Misri. Baadaye mitihani ikampitia akaenda mpaka jela, baadaye kutoka na baadaye kuwa ni waziri, sawa sawa eh? Na baadaye tukuja kueleza kwamba hatima yake yeye na familia yake mpaka baba yake kuja kupofuka na baadaye kuja kuona kwa ishara Nabii Allah Yusuf katika kanzu yake, na baadaye familia ile kusanyika ikawa sehemu moja katika mji wa Misri. Na leo insha Allahu taala tutaanza juzuu ya pili ya Qasas an-Nabiyin, visa vya mitume. Tutaanza tena Nabii Allah Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Allah Nuh ni katika manabii ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa umri mrefu, miaka 1000 kasoro 50, kama Qur'an ilivyorekodi kwamba hamsina ama alfu ama illa hamsina, miaka 1000 kasoro 50, miaka 950 umri aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alfa sanatan illa hamsina ama, Allah anasema miaka 1000 kasoro miaka 50. Na tunaabiri kwamba kwa wale ambao kama tayari ushafikia kusoma Qasas juzuu ya pili kama hii, tayari ni watu tunatarajia kwamba wana uwezo kueleza Qasas na historia katika jamii na watu wakapata faida zaidi. Leo insha Allahu taala tunaanza na Safinatu Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Safina ama jahazi la Nabii Allah Nuh ndiyo anwani yetu ya leo. Baada Adam, somo la kwanza linaanza ni baada ya Adam. Barakallahu fi dhurriyati Adama fakana fiha rijalun kathirun wa nisaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alibariki katika kizazi cha Nabii Allah Adam, palikuwa na wanaume wengi pia na wanawake. Wantasharat dhurriyatu Adama wa kathurat, kilienea kizazi cha Nabii Allah Adam na familia yake. Falau raja Adamu wa raa auladahu lama araf, lau leo ikatokea Adamu alayhi salam akaamka ama akafufuliwa na Mwenyezi Mungu ghafla, alafu aone namna gani waja wake, waja Mwenyezi Mungu na kizazi chake Nabii Allah Adam kilivyoenea ulimwenguni, atashangaa, hawezi kujua kama ni watu wake hao, kwa sababu aliacha watu ni wachache mno, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyofanya wengi mpaka leo. Lau Adam leo akafufuliwa na Mwenyezi Mungu alafu angalie umma ulivyokuwa mkubwa, hawezi kuamini. Leo kuna mabara tofauti tofauti, kena bara la Ulaya Europe, enenda huko Marekani, enda bara la Asia, njoo kwetu hapa Afrika. Leo Adamu akija Afrika peke yake, dunia Tathmini ya watu wa hesabu wanatuambia kwamba sensa zinaonyesha kwamba dunia nzima ina watu bilioni 6.4, na hii ni sensa ya 2021. Dunia nzima watu wangapi? Bilioni 6.4. Na watu hawa bilioni 6.4 ni nusu ya watu hawa ambaye ni bilioni 3.2 ni Wachina peke yake. Hao na viumbe wako wengi, binadamu hawa Wachina ni wengi wengi sana duniani, na huwezi kwenda nchi yoyote duniani ukose Mchina, yupo. Leo mpaka uje Tanzania hapa Singida tu, kule mji mdogo kabisa ule, una Wachina wako pale, sawa sawa. Sasa Adam leo akifufuliwa na Mwenyezi Mungu aje aangalie umma wake namna ulivyokuwa mkubwa, hawezi kujua kabisa, atashangaa, ataona ni maajabu haya. Huyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mataifa ni mengi. Allah anasema ya ayuha alladhina amanu inna khalaqnakum min dhakar ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi mataifa mbalimbali na makabila tofauti tofauti, lengo nini? Litaarafu, mpate kujuana. Lakini inna akramakum inda Allahi atqakum, aliyekuwa mbora kwenu nyinyi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika kisa kama hiki cha Nabii Allah Adam tunachoanza nacho, tutaeleza namna Adamu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia kizazi, wanaume wakawa ni wengi na wanawake wakawa ni wengi. Na Adam alayhi salam alikuwa amejaliwa Mwenyezi Mungu, alikuwa anazaa asubuhi na jioni. Mama yake Hawa, mama yetu Hawa alikuwa akizaa asubuhi na akizaa jioni, asubuhi mapacha na jioni mapacha. Asubuhi mapacha wa asubuhi alikuwa ni mwanamke na mwanaume, na wa jioni mwanamke na mwanaume. Huyu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu haulizwi anachokifanya yeye, wala kuna mtu kumshangaa, bali Mwenyezi Mungu atawahoji na kuwauliza wale ambao kwamba aliwaumba. Usishangae kwamba mimba zilikuwa zinakuwaje, mbona mimba miezi 9, lakini ilikuwa anazaa vipi asubuhi na jioni? Tutaeleza hapo mbele insha Taala hii asubuhi na jioni ilikuwa ni namna gani, lakini fahamu kwamba ndio uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Huyo ndio Mwenyezi Mungu, yeye jambo lake akisema kuwa linafanyaje? Kun fayakun, baina alkafi wan nun. Walau qila lahu hadhihi dhurriyatuka, lau akaambiwa Adam baada ya kufufuliwa na Mwenyezi Mungu, lau akaambiwa akaulizwa, bwana, huu ni umma wako ya Adam, ewe Adam, lataajaba kathira, lataajaba kathira, wallahi ataona ajabu sana, atashangaa. Waqala subhanallahi haulai kulluhum auladi, atasema, atashangaa, sema utakasifu ni wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote hawa ni umma wangu. Waqala subhanallahi haulai kulluhum aulad ya Rabbi, utakasifu ni wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi hawa wote ni umma wangu, wote wanangu hawa. Hadhihi kulluha dhurriyati, hiki chote ni kizazi changu ya Rabbi. Wa kanat lidhurriyatu adama qura kathiratun, pia katika wakati wa Nabii Allah Adam zama zake palikuwa na miji mingi sana. Wabanau buyutan kathira, pia walijenga majumba mengi sana. Wakanu yahruthuna al-ardha wa yazraun, walikuwa wakilima katika ardhi na wanapanda. Wayaishuna, na wakiishi katika hiyo miji mbalimbali. Hawa wanaolima mahindi, wanaolima tende, wanaolima zabibu, kila mtu na chakula chake anachokilima mwenyewe. Wakana nnasu ala dini abihim Adama alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, na alikuwa Nabii Allahi Adam watu wake wale pia walikuwa katika dini ya baba yao Adam alayhi salam. Yaabuduna Allaha wala yushrikuna bihi shay'a, wanamwabudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maelekezo yake na maelekezo ya nabii wa Mwenyezi Mungu Adamu alayhi salam. Tuko sawa sawa eh?
Wa kana nnasu ummatan wahida, na walikuwa watu umma ni mmoja. Abuhum Adamun wa rabbuhum Allah, baba yao ni Adam na mtume wao ni Adam na mola wao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawakuabudu kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama hawa watu walikuwa wanaabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hawamshirikishi na chochote na wanamfuata Adam kama nabii wa Mwenyezi Mungu, balaa lilitokea wapi mpaka kuja kwa Nabii Allah Nuhu watu kuanza kuabudia nini? Kuanza kuabudia masanamu. Balaa lilianzia wapi kama Adam aliwalea watu katika tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Adam nabiyullah ay wa anna Adam rasulullah. Tauhidi yao ilikuwa ni hii. Ni nani ambao kwamba aliyekuja kuwafanya hawa binadamu kuja kuabudu masanamu tena? Kuja pamoja katika darasa inayofuata, anwani itakuwa ni kwamba hasadu shaitan, hasadi ya shaitani. Tutakuja kuanzia hapo insha Allah taala, walhamdulillahi rabbil alamin. Utakuja kupata faida, kwani habari zilianza vipi mpaka watu kuabudia sanamu, biidhnillahi taala insha Allah.